Kabisa, uchambuzi upupu ule.
Ukawasha.
Ukawasha. Unaona kwenda kwa wenye mamlaka. Bwana tupeni taarifa.
Ndio.
Zitufikie huku. Tunatakiwa kufanya nini kama wafanyabiashara tunapozungumza kitu fulani?
Na ukitaka kujua kwamba taarifa hazitufikii, nenda kakae kwa wananchi. Nenda sehemu na yani taarifa zote zenye masuala ya maokoto, njia kubwa za kuingiza fedha, taarifa hazifiki, nenda kwa wananchi wale wanacheza draft, wanacheza nini.
Za kibiashara hapa tunazungumza. Yes.
Utasikia hivi, ile hoteli ya fulani,
Gawa. Ile mtu fulani bana.
ile kituo cha mafuta cha fulani.
Cha mtu fulani.
Ukipita kama bodaboda akikupakiza hivi, anaweza akakupeleka eneo akamwambia, unaona ile jumba la fulani.
Mtu fulani.
Yaani sidhani kama wewe kirahisi rahisi umewahi kusikia
Mwanchi moja huyo.
kile nani, kile si cha mgogo mmoja yuko pale chini. Yaani karibia nyanja zote kuu
Za maokoto.
za maokoto unakuta zimeshikiliwa na watu wazito wazito. Utasikia unaona mabasi ya nani haya?
Haya makubwa makubwa haya.
Mabasi ya nani? Haya fulani.
Ndio.
Siku moja mpaka kiongozi mmoja bwana nikamsikia kama anakana. Anasema jamani, mbona kila kituo cha mafuta mnasema cha kwangu?
Sio mimi.
Kama hiyo njia ya kwenda hivi yote ni vya mtu mmoja, kwa mujibu wa maelezo ya watu.
Maelezo watu.
Hii njia kwenda hivi.
Kutoka hapa kwenda Chalinze, kupita hivi kwenda Pwani huko, kwenda mpaka huko katokee
Si ndio nasema sasa. Njia hii hivi.
Sasa
hivi mpaka mwisho kote, yani kutokea Kimara hivi Mbezi kwenda hivi.
Ngoja kwanza. Ulivyonyosha hivi ujue.
Wewe ulizia, muulize hata muuza madafu tu.
sasa nani?
Cha nani hiki? Ah, fulani huyo. Ndio umejua, amekwambia nani?
Sasa wewe umejuaje? Nani akakwambia? Nani?
Yani haya mambo, yani hiyo tulipokela, inakwambia hivi, hii ni tafsiri ya kwamba fursa zipo ila wanaokaa nazo juu kwa juu.
Yaani kule chini hazifiki, pengine hawana zile taarifa kamili.
Sijui nikufananishie na nini. Yaani kuna samaki wapo, lakini kina walichopo wanatulia kule kule.
Kuwavua.
Ndio maana alafu sasa sikiliza, huku kwenye nyanja nyingine ukitaka kujua sasa pengo la sionacho, kwenye nyanja nyingine ukipita unaambia hivi, hivi vitumbua vya nani? Yaani wanauza vitumbua za huyu mama siwajui.
Jamaa kafika mbali sana.
Ukienda kwenye vioski
Acha nani hiki?
miamala hiki cha Exaudi.
Vidogo vile. Kama mzee mwenzangu tupo wote. Jana ulikuwa unanipiga sana mimi kwenye biashara yangu ya mchele. Piga na nani? Exaudi. Samaki.
Sasa kwa Exaudi kwa hivi vibambala vya nani? Vya Exaudi. Yaani sasa, yaani unakuta kuna classes.
Bwana jana huyu jamaa kanisema sana kuhusu biashara yangu ya mchele hapa.
Sijamsema.
Anaambia Lupokela, wewe kimataifa ushafika mchele wako.
Unajua ni kwa nini?
Si ndio unaanza
Ndio naanza, kwa lazima nitafika.
No.
Ila cha msingi, ila nimemuelewa Samson.
mdogo mdogo.
Lazima nizungumze ukweli.
Yaani tusiseme tunaanza.
Anachosema yani kuna uhitaji mkubwa wa sisi wafanyabiashara huku chini, kama ambavyo mimi na biashara yangu na wewe ndugu yangu na biashara yako hiyo ya samaki, kupewa taarifa tunapenya vipi kufika kwenye soko la kimataifa, vifungashio na vitu ambavyo vinahitajika.
Unajua ni kwa sababu gani Exaudi?
Samaki wako Exaudi ukiwatoa pale, ukishakuja hapa unatuuzia tu. Lakini wanaenda vipi kimataifa?
Unasikia Exaudi, unajua ni kwa sababu moja. Kiongozi fulani anasema, unajua China wanahitaji muhogo ila hatutoshelezi soko. We kweli?
Soko.
Yaani tuseme ukweli. Hivi sisi tumesikia asali inahitajika India.
Wanahitaji nyama, tumesikia sehemu pia kule.
Hivi kweli ya Mungu, kweli sisi tunashindwa?
Nyama ilikuwepo hapa.
Mimi nakataa. Hiyo ni uongo.
Kwa hiyo ni issue ya taarifa.
Kuna sehemu hapo
Yani social taarifa ni issue ya kuhodhi.
Sawa, sasa tuache na hayo.
Yaani unajua mnakuwa kama nini? Mnakuwa kama wale watoto wanaosoma tuition nyinyi mkiwa nyumbani.
Mimi nafikiri wakati mwingine huwa zinatolewa, Sam nikwambie zinatolewa, ila namna ya kuzifikisha chini.
Blaza, hazitolewi.
Yani kitendo cha kusema ngoja kwanza Sam.
Hazitolewi.
kwa mujibu wa Sam huko chini ndo hazifiki.
Sasa yeye anasema kuhodhi. Mimi hiyo naikataa kwa sababu gani? Kitendo cha mimi hapa kupata taarifa zinahitajika, sijui tani nini za mchele, Korea.
Kuhodhi bwana Lupokela inaweza isiwe mtu tu kuzichukua. Kuhodhi inaweza ikawa kuweka milolongo mirefu ya kufanikiwa kufanya hicho kitu. Inaweza ikawa kuhodhi vile vile. Kwa mfano, inaweza ikaja na issue ya labda kibali milioni 3.
Yani tayari umeshatengeneza mazingira ya watu wa aina gani wapate hicho kitu.
Umeona? Mtu mmoja alisema hivi,
Au labda elimu yake itafuatwa Dar es Salaam eneo fulani fulani. Kuna mtu yuko huko yani anaanza kupata ugumu tayari ameshaanza kutenga kwamba hii kumbe ni ya watu wa aina hii ambao wanaweza kwenda wakakaa Dar es Salaam miezi miwili wakapata elimu fulani.
Peke yake yuko ndani ndani huko hajamfikia.
Yani tayari ushaanza kuwatenga kwa staili hiyo.
nikwambie, yani kwa urahisi tu wa kawaida utasikia mwanasiasa anasema ili nikipata madaraka bodaboda nao wafaidi, mama ntilie nao wafaidi, wauza mboga wafaidi.
Fine. Au ile
Yani angalia klasi anayoitarget. Lakini hata siku moja hajawahi kusema ili nikipata vijana muunde vikundi mnunue meli kubwa ya kuvua samaki kina cha bahari ya Hindi.
ya chini. Hiyo si ilizungumzwa hiyo.
Nani?
Lakini sasa kwenye kufanyika.
Nitajie yani we
Sasa
Unakumbuka ile wale kwenda
no.
Sam, hiyo inategemea pia unaongea na watu gani.
kujifunza. Inategemea kweli, asante. Hiyo kweli inategemea unaongea na kina nani wakati huo.
Ni sawa sana, yani hapo sana kwa daraja sema kwamba hamna mto.
Hamna mtu Yaani hiyo Sam, tukubaliane, inategemea ni kina nani
Sasa iko hivi.
Sam, nikija kwenu nikiona idadi kubwa ya watu ni bodaboda, lazima niwape ahadi zao.
unazungumza. Kwa mfano, lazima nizungumze hivyo.
Yani general kwa watu gani kwa location iliyopo ni sawa, lakini nikwambie,
Hivyo wewe umeenda Kawe pale kwa wafanyabiashara.
kwa hiyo
Wewe pale unataka kutoa ahadi gani zaidi? Lazima unaangalia.
Kweli Sam, wale wa mama zetu kule kijijini nikawaambia nitawanunulia meli kweli, watanielewa?
achana masuala
Hawezi kuelewa.
Nikiwaambia nawaletea mazingira sahihi ya kupika
kama
Oh.
maandazi hapa, watasema safi.
Asante. Biashara yao ni nini?
Huyu ni wa kwetu.
Ni mandazi.
yani
Kaja kwenye eneo letu.
Sawa, tuachane na hizo.
haya,
Bwana Waziri wa Viwanda na Biashara, Daktari Selemani Jafo, yeye bwana amewataka BRELA kutokuwa kikwazo katika shughuli za wafanyabiashara, kwani baadhi yao wamekuwa wakiweka vikwazo na kusababisha wafanyabiashara kutosajiliwa. Amesema bwana ni jukumu lao kurahisisha huduma kwa wafanyabiashara na sio kuwa kikwazo. Hivyo kama kuna nafasi ya kurahisisha huduma ifanyike kwa haraka na sio kukwamisha. Ndio maana tulianza kujadili yote kwa sababu jamaa jana alienda, alikuwa anazungumza sana.
Ndio yale nilikuwa namwambia mtu juzi kwamba zipo huduma hapa Tanzania. Nadhani pia hapo yabidi pia waichukue kama challenge.
Yes.
Unaweza ukaambiwa tumerahisisha mno sasa hivi teknolojia, tunasajili online.
Online yani unafanya tu uko pap.
Lakini ukisajili pale mwisho unaambiwa saleta hii fomu hapa ofisini. Sasa ni nini sasa?
yani
Hiyo ichukue na yenyewe hiyo. Hebu tumsikilize kwanza.
Yaani unasajili alafu unaambiwa njoo hapa ofisini uje umalizie.
Njoo ofisini.
Sasa ningekuja mwanzo tu ningemalizia.
Ungemalizia hapo hapo, ungejaza. Jomba umewaza mbali sana hiyo. Hiyo umewaza mbali sana. Tusikie.
Na hili niwaambie na wenzenu, tusiwe sisi watu kikwazo wa kufanikisha biashara. Kama tumewekea malengo ndani ya siku 3, kampuni iwe imefanyaje, provided kila kitu kimekamilika, lazima kampuni imepata usajili, kitu kalifanye. Sasa sisi ni waombe sana, naomba ndugu zangu, tujitahidi sisi tuwe facilitator zaidi. Maeneo mengine taasisi zetu za serikali baada ya kusaidia, sisi kazi yetu ni kukwamisha. Utakuta mtu kazi yake anahangaika na kanuni na sheria, sio atafute kanuni ya kusaidia jambo liende haraka. Isipokuwa mtu anatafuta kanuni ya kukwamisha hilo jambo lisiende. Utakuta mtaalamu kabisa amejipinda kabisa, anaangalia document wapi, kitu gani kinakwamisha, sio kutafuta eneo lingine ambalo linaweza likasaidia mtu akaenda haraka. Ndio shida yetu kubwa hii. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tusaidie kuwezesha zaidi mambo yaende mbele. Kama kuna jambo ambalo unaona kwamba hili linaweza likafanyika liende haraka, lakini kuna maelekezo mengine, nendeni harakisheni haraka.
Bwana umesikia? Bwana waziri sasa anakuja kule.
siku
Kanuni, mamlaka watu wengi wanaamini kanuni zipo kwa bana watu.
Kwa bana watu.
moja nilikwenda kwa mwekezaji mmoja raia wa Asia. Very true story nakwambia. Yule mwekezaji nikapiga naye story sana, anatengeneza vifaa fulani vya muhimu sana hapa nchini. Kwenye kiwanda kikubwa sana, ameajiri watu wengi sana vijana pale. Akaniambia saa nyingine ni kama watu wa mazingira wanasema hivi, mtoto tukapige hela.
Yaani leo tumejipanga labda tukafanye kitu fulani.
Of course, yani watu wa mazingira, kwa sababu pale kwenye kiwanda kuna namna ambavyo yale maji yanahifadhi.
Ana kanuni za kuhifadhi yale maji.
Maji.
Yule nilikaa naye kabisa hivi akaniambia saa nyingine unakaa hapa ofisini anakuja mtu wa mazingira ni kama anasema mtu tukatafute hela ya kula pale.
Okay.
Saa nyingine unakaa anakuja mtu wa moto, zima moto. Anasema mtu tukatafute hela ya kula. Kivipi? Yaani anakuja pale anaangalia mbona siku tatu hii fire extinguisher ishe. Hivi unajua nini kanuni inasemaje?
Sheria inasemaje? Yes.
Anakuja mtu wa mazingira. Mbona bado sijui nini nini ili bwana nini? Hivi unajua umri kiziba nini na nini? Anakuja mtu wa kibali kingine, masuala ya usalama kazini.
Masuala ya vibali labda ya nini au watu wafanyakazi.
Yaani mtu haji ili akuelimishe. Ndio maana mimi siku moja tukawa na afande hapa nikamuuliza, hivi afande ukisimamisha gari
Watakiwa wafanye nini? Nakumbuka ile swali. Kwenye ukaguzi ile unakagua mpaka nini nini
hivi priority unaipeleka kwenye kutoa elimu ama kwanza unazunguka nyuma ya gari?
Kulitafuta.
Yaani kama kuna mtu mnisikia ni mwizi mtaani mnamtegeshea ndala, akiokota tu
Siku hiyo mnaye.
mnazaa naye.
Lakini kwa alichokizungumza waziri, bila shaka yale ambayo mjomba pia ulikuwa unayarudia mara kadhaa, kutoweka michakato mirefu. Sasa naona ni sehemu pengine ya kwenda kurekebisha hayo maeneo.
Kama tumerahisisha mambo, turahisishe kabisa.
Kuwe na urahisi kweli kweli.
Lakini tusirahisishe kwa issue tu ya kusema alafu ukianza kufanya unagundua ni yale yale.
Kwa kusema yani.
Hiyo nimetolea mfano kwa sababu iko kwenye maeneo mengi sana.
Ndio.
Unaambiwa teknolojia imeturahisishia sana. Sasa hizi ukiwa kwenu huko unaweza ukafanya usajili.
Tunaenda hivi.
Haya, unaanza.
Pa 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 pa.
Unasajili, weka picha yako hapa, weka na maelezo yako, andika hapa.
Shafika mwisho.
Sasa download hiyo fomu ilete ofisini. Ha? Sasa nini sasa?
Download form tuletee.
Ilete ofisini.
Na mimi ningefika pale ofisini ningeweza kuyafanya yale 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 ambayo natakiwa pia.
Sasa ningeenda ofisini mwanzo ningefanya pale pale sasa. Kwa hiyo inakuwa bado haijarahisisha. Kama ni kurahisisha basi tumalize mpaka mwisho, yani teknolojia hiyo mpaka mwisho yani.
Okay, sawa.
Yaani afu hili tatizo bahati mbaya sana nahisi ni la Afrika. Aliko Dangote mwezi uliopita amezungumzia ugumu wa uwekezaji Nigeria.
Ndio. Sio kwamba baada ya kushuka kwenye ile orodha bana kuongoza, kwa sababu ameshushwa kwenye ile level.
Hapana. Ameanzisha Nigeria uchakataji wa mafuta pale.
Ndio.
Yaani ule mchakato unaofanyika kule mpaka mafuta yanaingia, yeye anataka ufanyike Nigeria.
Nigeria.
Kwanza kafika akaambiwaje? Serikali hapa akamwambia unaweza kupambana na wizi wewe? Unaweza kupambana na wizi wa mafuta?
Uko vizuri kwenye hilo.
Yaani cha pili hicho anachoambiwa. Sawa? Cha pili akaja akaambiwa vibali. Yaani alizungumzia ule mlolongo, amezungumzia ule mimi nikajua urasimu ni neno baya, tuite nini?
Wa kupata.
Unini huu?
Mchakato basi tuseme.
Yaani ule ubabaishaji.
Babaishaji.
Mimi swali langu kwa
Ni babaishaji.
Sasa
Ni babaishaji.
kwa mfano Mheshimiwa Jafo. Kwa mfano mimi ninasema tu maoni ya Pigi Rungu. Badala ya kutuletea hizi taarifa kwamba msifanye hivi.
Msifanye hivi.
Kwa nini asitoe amri kwamba kesho nataka TMDA sijui nini kaeni sehemu moja,
Nani wenye mamlaka fulani wafanye nini?
wa centralize mambo, yani asilete kulalamika, atupe solution.
Isiwepo. Sasa hii si tayari agizo pia mjomba au?
Ili ni agizo. Hebu nimsikie,
Mjomba kwani
Maoni.
Ni agizo.
Amewaomba.
Ili ni hiyo sauti unayo hapo.
Amewaomba kufanya mchakato. Amewatengenezea mazingira, amewapa
Sauti si unayo.
Sawa mjomba.
wakafikirie.
Sawa mjomba.
Amewaomba.
Aila mjomba.
Wewe sikiliza mdogo
Hebu sasa tunaenda. Tuna taratibu, tuko
Amewaomba wakafanya.
mdogo.
kwenye kibiashara. Tuna taratibu.
Sio agizo hilo mjomba. Hilo sio agizo.
Taratibu, usishushe sauti
Taratibu.
Na hili niwaambie na wenzenu, tusiwe sisi watu kikwazo
zetu, tumsikie.
Tunaanza.
wa kufanikisha biashara.
Mama,
Kama tumewekea malengo ndani ya siku 3, kampuni iwe imefanyaje, provided kila kitu kimekamilika,
Kama
Kama tumewekeana
lazima kampuni imepata usajili, tukalifanye.
bado hatujawekeana malengo, tukiweke.
Sasa sisi ni waombe sana, naomba ndugu zangu tujitahidi sisi tuwe facilitator
Hapo.
Tujitahidi.
zaidi.
Unaona?
Tuwe tu sisi tuji
Tujitahidi. Naomba tujitahidi. Jitahidi.
Tujitahidi tuwe facilitator.
Sijaagiza.
Maeneo mengine taasisi zetu za serikali baada ya kusaidia, sisi kazi yetu ni kukwamisha.
ngoja tumalize.
Maana ni kwamba mchakato unaendelea kukomesha
Utakuta mtu kazi yake anahangaika na kanuni na sheria, sio atafute kanuni ya kusaidia jambo liende haraka.
mpaka sasa hivi. Umenifahamu?
Isipokuwa mtu anatafuta kanuni ya kukwamisha hilo jambo lisiende.
Ushanifahamu?
Ndio pale pale.
Utakuta mtaalamu kabisa amejipinda kabisa, anaangalia document wapi, kitu gani kinakwamisha, sio kutafuta eneo lingine ambalo linaweza likasaidia mtu akaenda haraka.
Unaona?
Ndio shida yetu kubwa hii.
Basi, natosha.
Kwamba tuna shida.
Conclude, kuna shida hiyo.
Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tusaidie kuwezesha zaidi mambo yaende mbele.
Sasa umeshachukua kauli yangu.
Bas. Bas.
Nimekwambia hivi, Mheshimiwa Jafo ni inchaji waziri pale, anasema hivi, kwa kweli mimi Waandishi, mnamwona huyu?
Sawa.
Huyu ndo umekuta anakwamisha.
Kwa hiyo nimetoa.
Simtaki. Huyu simtaki.
Tumewahi kuzungumza hapa John, hata ukiachana hiyo ya kwake ya biashara, nimalize nilisema hapa siku moja kwamba na kitambulisho cha NIDA ambacho nikiweka tu pap kina kila kitu changu mpaka nilipo, yani mpaka ninachokifanya.
Tulizungumza ile.
Alafu ukienda sehemu nadaiwa na information nyingine za nini?
Wakati unaweza kukopi au kuchukua kutoka kule, tapu unamaliza.
Na kionyesha kile tu kinakuwa kinamaliza kila kitu.
Unajua kuna wakati tukifika mbinguni, Mungu kuna analysis atatupa wanadamu, tutachekana sana.
Sawa. Ikiwa
Tumesumbuana bure tu duniani huku.
Mambo mengi tunasumbuana kweli.
Tunasumbuana bure bure tu. Tunasumbuana bure bure.
sawa bwana, ilikuwa ni kibiashara zaidi. Tunarudi kwa ajili ya lenzi na mengineyo mengi. Tuandikie na wewe mtazamo wako katika haya ambayo tulikuwa tunazungumza. 0683 80 29 66. Sio kwa ubaya kuwekana sawa.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.